Ombe. Asante Mungu wetu mchana wa leo kwa kadiri ya rehema zako na huruma zako umetupatia tena siku hii. Na tangu asubuhi umenena nasi neno la uzima, ndiposa tumekuja tena uendelee kutunenea neno hili, ukitupatia ujasiri wa kukuandama na kutumikia kwa moyo tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Bariki kila mmoja wetu kwa jina la Yesu, amin.
Hukumu ikapita, hukumu ya kifo, watu washangilia, sauti ya Mwokozi ikawashangaza. Baba, uwasamehe.
Usiku ule wa huzuni,
Nyota,
nyota zikatiwa giza, nao mwezi angani ukawa giza. Yesu akabili kifo. Usiku ule wa huzuni,
nyota,
nyota zikatiwa giza, nao mwezi angani ukawa giza. Yesu akabili kifo.
Pilato akasema, sioni hatia juu ya mtu huyu. Kelele zasikika, o damu ya mtu huyu na iwe juu yetu.
Usiku ule wa huzuni,
Nyota,
nyota zikatiwa giza, nao mwezi angani ukawa giza. Yesu akabili kifo. Usiku ule wa huzuni,
nyota,
nyota zikatiwa giza, nao mwezi angani ukawa giza. Yesu akabili kifo.
Rafiki wa thamani anipendaye tena mlinzi mwema, japo Mungu anitenge naye, unirejesha kwa upole mwingi, uniwezesha kutafakari nafsi yangu itangapo mbali naye. Ninaye rafiki wa thamani anipendaye tena mlinzi mwema, japo Mungu anitenge naye, unirejesha kwa upole mwingi, uniwezesha kutafakari nafsi yangu itangapo mbali naye. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni. Ninaye rafiki wa thamani, mlinzi wangu bondeni mwa mauti. Adui ajapo mbele yangu, unilinda niwapo mashakani. Unihuisha, uniongoza, nimtegemee hapo ninafarijika. Ninaye rafiki wa thamani, mlinzi wangu bondeni mwa mauti. Adui ajapo mbele yangu, unilinda niwapo mashakani. Unihuisha, uniongoza, nimtegemee hapo ninafarijika. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni. Je, nani wa kunitenganisha na Mwokozi wangu? Unitunza vyema, unipa furaha moyoni.
Somo la mchana huu wa leo lina kichwa kinachosema utume katika safari ya utume. Utume katika safari ya utume. Somo hili linachukua sura ya 8, sura ya 9, sura ya 10 na sura ya 11 tu kwa utangulizi. Sura hizi zinazungumzia Mungu akiwa kazini katika lugha ya mapigo juu ya nchi ya Misri, juu ya Farao na viongozi wenzake, juu ya wanyama wa Misri, wakati Israeli wakiwa bado Gosheni. Kwa nini ilichukua muda mrefu sana? Somo hili linatueleza kwa nini anaonekana kana kwamba Mungu anahangaika sana na kana kwamba Farao ana nguvu za kukabiliana naye. Mbona inachukua tu dakika, sekunde, kwa kuwa akitamka inakuwa, anaamuru vinasimama, halafu mchezo unaisha. Kwa nini anaonekana kuwa anabembeleza sana kiasi hicho?
Wakati ana uwezo wote, ana nguvu zote. Hizi sura kwa kweli zinatangaza mambo makubwa sana manne. Moja, uwezo wa Mungu. Uwezo wa Mungu. Na ndio maana unaona mapigo yote anayoyatoa yanaonekana kupambana kuleta mamlaka ya dunia hii chini ya udhibiti wake. Nguvu dhidi ya nguvu za asili. Mungu ana mamlaka juu ya nguvu za asili. Kila pigo unaoliona linafanyika, maana yake ana mamlaka dhidi ya nguvu za asili, over the power of nature. Lakini jambo la pili linaeleza uwezo wa Mungu kwa tawala za dunia hii. Kama Misri wakati ule iliweza kusalimishwa namna hiyo, hatua kwa hatua. Hii ni tangazo ya kwamba hakuna serikali, mamlaka za dunia zenye uwezo juu ya Mungu. Hakuna. Jambo la tatu, Mungu anaonyesha ile ladha kwa Israeli. Wakati akifanya hivyo, anataka waone kile ambacho walifika hatua wakasema hatutaki kusikia. Sasa Mungu yuko kazini, wanaona kwa macho vile Mungu anavyotenda, ili kwenye utendaji wake watubu, waungame Waisraeli kwa Wamisri. Maana yake ikiwa neno halitawafaa kuona alivyo, basi waone uvumilivu wake, waone rehema zake, waone upendo wake uliochanganya na uwezo wake, wakasujudu, wakaanguke, waokolewe. Nne, mapigo hayo yote yanaonyesha Mungu akishughulika na adui wa roho za wanadamu. Miungu yote ya Wamisri, utaona yale mapigo yote, kila pigo liwe ni moja, unakuta linashughulika na miungu miwili ama mitatu ya Wamisri. Usione kama ni mapigo 10, kila pigo analolitoa linashughulikia miungu ya Wamisri. Ilikuwa sio michache, ilikuwa ni mingi sana. Kwa hivyo anachoonyesha ni kwamba huyo anayejifananisha kuwa miungu ambaye ndio adui wa roho zetu, maana yake Mungu yuko juu yake, amemdhibiti. Alimwambia Musa, nitawatoa kwa mkono ulionyoshwa, ulio hodari, na watatoka. Na hivyo basi, hivyo ndivyo anavyoeleza habari hizo. Na katika mapigo hayo yamegawanyika sehemu kuu tatu. Katika hatua ya kwanza, sikiliza vizuri. Katika hatua ya kwanza anataka tu akuonyeshe jinsi ambavyo dunia hii yote na nguvu zake zote zinatii anapotamka. Kila kitu alichoumba mpaka leo akitamka kinatii. Kila kitu kinatii. Alitamka kwa maji yakatii kuwa damu. Tamka kwa vyura wakatii wakajaa nchi. Tamka kwa chawa wakajaa. Tamka kwa hiki vikafa. Yani akileta nzige wanakuja, akifanya hivi wanakuja. Akitamka bado viumbe vinatii. Hicho ndicho anachoweza kueleza kwangu na kwako. Ana uwezo bado ule ule, licha ya dhambi kuwa ndani ya dunia, akitamka kwa vilivyo viumba vyote vina saruti mbele yake na vinafanya mapenzi yake. Kama wewe na mimi hatutatii, usije ukafikiri Mungu amepungukiwa sana. Bado ana majeshi katika ghala na ghala na katika vifaa vya kutosha. Akitamka inakuwa. Alitamka ikaja mvua ya mawe, tamka leta giza, tamka leta nzige, tamka leta hiki, vyote vinafanyika na vikatii, vikafanya kazi yake. Maana yake ikiwa hata kama unavyoona Musa anaenda, Musa anapelekwa tu ili akatoe ufunuo.
Ndicho hasa kilichompeleka Musa. Sikiza vizuri, akatoe ufunuo, amwambie Farao, Waisraeli wasikie Mungu ni nani, anafananaje, tabia yake ikoje. Sio kwamba eti ndiye anaweza akafanya kazi ya Bwana. No, hapana. Yaani Mungu ingelikuwa ni kufanya kazi yake mwenyewe, angeifanya yeye mwenyewe bila kumshirikisha mwanadamu, na bado angelitoka. Maana yake ni kwamba wewe na mimi tusipofanya sehemu yetu, usifikiri utazuia kazi isimalizike. Ataimaliza mwenyewe. Ataimaliza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Vyote vinatii na vinafanya alichoagiza. Kwa hiyo wakati Israeli wanaona vitu hivyo vinatendeka, wajue. Wakati wa Misri wanaona vinatendeka, wajue. Ndio maana utaona kila mahali unasema watajua ya kwamba mimi ndiye Mungu, watajua kwamba mimi ndio Mungu, watajua kwamba mimi ni Yehova. Utaona hayo mafungu yanajirudia tena na tena, tena na tena. Hatua ya pili, katika yale mapigo yote 10, kadiri unavyotoka pigo la kwanza kwenda linalofuata, nguvu yake, madhara yake, uchungu wake, maangamivu yake vinaongezeka. Yaani ile patterns yake ya alivyogawa. Na kwa hakika ameagawa matatu matatu. Matatu ya kwanza, matatu ya pili, matatu ya tatu. Halafu lile la 10 amelitenga kabisa kwa sababu ya uhusiano wake na ukombozi wa Israeli. Separated. Yale matatu ya kwanza, yale matatu ya kwanza, yale matatu ya kwanza yanashughulika tu na power of nature, ambayo inafanya nini hasa? Inaleta tu kutokuwa na amani, kutokuwa na faraja, kutokutulia. Kwa hiyo anasumbua tu. Yale matatu ya kwanza kazi yake ilikuwa ni kusumbua. Kwa lugha nyingine, Mungu anabisha hodi kwamba sikiliza, yanayokuja hapo mbele sio kidogo. Anafanya hivyo hatua kwa hatua, ni kama mwendo wa treni. Anaanza taratibu, anaenda, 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 inachanganya, inachanganya. Kwa hiyo akaanza tu na yale mapigo ya kuleta discomfort. Badala ya kuwa na furaha furaha, akaleta discomfort. Akaanza na maji yakawa damu. Na maji yanapokuwa damu, maana yake wanakosa maji, kuwapatia tu wajisikie vibaya, maana hawana mahitaji yao. Huku akishughulika na mto wenyewe waliokuwa wanaabudu kama source of their life, mto wa Nile. Kwa hiyo akashughulika nao, ukawa damu. Sikiliza kidogo hapa. Anapokuja lile pigo la pili, analeta leta vyura. Wanakuwa wamejaa vyura, hawana kuuma, hawawang'ati, lakini unashika ubaridi, unashika huku kitandani vyura, kwenye mtungi vyura, jikoni vyura, nchi ikanuka. Just discomfort. Hapo hajaanza kugusa, analeta tu waone hali ya hewa. Biblia inasema nchi ikaharibika. Ndivyo Biblia inachosema, ndicho inachoeleza. Kwa hiyo hapo anasumbua tu kwanza, anasumbua tu kwanza. Na katika yote hayo anasumbua hivyo, lakini katika hali ya kuwasaidia anasumbua, anasumbua, anasumbua. Ndicho anachokifanya. Baadaye analeta chawa, wanasumbua tu, chawa kila mahala, uchemshe maji usichemshe, chawa huko, chawa bafuni, chawa chumbani, chawa kitandani, yani chawa ambao mavumbi yote ya Misri. Biblia inasema mavumbi yote yakawa chawa. Yani maana yake ni discomfort, yani hakuna amani, yani hakuna mahali utaenda, kuna usumbufu kila mahali. Akitoka hayo matatu, anaingia matatu yanayofuata. Na haya matatu yanayofuata anaongeza intensity ambayo kuna personal pain. Hapa sasa kuna maumivu binafsi yanaingia. Halafu sasa katika haya matatu anaanza kutenga, ana discriminate, anawatenga wa Waisraeli, anawatenga wa Misri. Akatangaza kuanzia leo kwenda mbele nitatenga. Maana yake yani Mungu anaanza kuwaokoa kabla hajawakomboa.
Sikiliza vizuri lugha ya Kiebrania, to separate them. Ile lugha iliyotumika ni kwamba Mungu anawatenga. Kule kuwatenga maana yake amewaokoa, lakini bado hajawakomboa. Kuna tofauti kubwa kati ya salvation and redemption. Unaweza ukafikiri maneno ya aina moja, wokovu pamoja na ukombozi ni tofauti. Lakini anaanza kuwaokoa, na unajua mzizi wa neno kuokoa pamoja na kutenga katika lugha ya Kiebrania ni ule ule mmoja. Kwa hiyo anamwambia Musa, kuanzia pigo la 4 ninaanza sasa kuweka mipaka. Yaani ameweka mpaka wakiwa ndani ya nchi ya Israeli, mpaka wa mapigo. Na sasa yanakuja yale mapigo matatu ya awamu ya pili, yale ambayo sasa yanaleta shida, yanaleta maumivu. Na yale mapigo yalikuwa yanaenda yanashughulikia mali zao, yanashughulikia mashamba yao. Yaani unaona wanaleta mvua inashughulika, unaona anakuja analeta nzige wanashughulika, unakuja analeta majipu mabaya mabovu kwa wanyama. Yaani yakashughulikia their possession, yakashughulikia mali zao, yakashughulikia nini. Halafu utakuta sasa baadaye anakuja analeta ya matatu ya mwisho, na kisha anamalizia lile la 10. Sasa sikiliza kidogo jambo hili. Kuna namna alivyopanga kwa namna ya ajabu sana. Yale matano ya mwanzo yanakutangazia matano ya mwisho yatakavyokuwa. Kwa mfano nitoe angalau matatu au manne. Alipoleta lile la kwanza maji kuwa damu, la mwisho la 10 ilikuwa ni uchinjaji na damu kumwagika. Nisikize vizuri, kwa sababu damu maana yake ni mauti. Ilikuwa inasonda kidole, mwishoni kuna mauti. Ukija ile la pili ambao ni vyura. Vyura ni viumbe wa giza, wanaishi maisha yao gizani. Sikiza vizuri, walikuwa wanahubiri nini? Pigo la 9 alileta giza kwa siku 3 kwa Wamisri, siku 3. Yaani akileta hiki anakuja na kutangazia pigo lile la tatu ambalo ndio waganga walikuwa ndio mwisho kuigiza, hawakuigiza la tatu. Wakakiri wakasema hapa kuna mkono wa Mungu, pigo la tatu. Lakini lile pigo la 8, Farao akakiri kuna nguvu ya Mungu. Sasa sio tu waganga wake, pigo la tatu ni waganga wake. Pigo lile la saba sasa ni Farao mwenyewe. Yaani angalia retrofit yake. Yaani ilivyoanza ndivyo inavyokwenda. Ikianza hivi inakusondea mbele kidole. Kuna hiki na hiki na hiki kitafanyika. Ndio maana naona mstari wa sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 24 na sura ya 9 mstari wa 4. Hebu soma msomaji uone sasa hapa kuna kitu ambacho Bwana alitangaza kuanzia hilo pigo la 4. Soma mstari sura ya 8 ya Kutoka sura ya 8 mfungu lile la 22 na 23 na 24.
Anasema,
Anasemaje?
nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni,
Nitaitenga nchi ya Goshen,
watu wangu wanaokaa, ili hao mainzi wasiwe huko,
ndio hao mainzi wasiwe huko,
ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia.
ndio aha, ili ujue. Kwa hiyo komea tu hapo, watamalizia. Kuanzia leo ninaweka mipaka. Nenda mstari wa 4 sura ya 9.
Anasema,
Wakati huo anawaambia hiyo ni pigo la 4 analoanza nalo na mainzi hapo. Soma mstari wa 4 sura ya 9. Anasema
kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri,
wakati analeta mapigo majipu mabaya kwa wanyama, akawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri.
wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli.
Hakuna kitakachokufa cha wana wa Israeli.
Kwa hiyo unaona intensity yake, unaona anavyoongeza mwendo na kuwatenga kuanzia hapo. Kwa hiyo mapigo yanayofuata kuanzia la 4 amewatenga, watenga wa Goshen na Misri. Yaani ile mipaka tayari amekwisha weka uzio wake. Akileta giza ni kule tu kwa Misri, Gosheni jua linawaka. Ndio maana siku ile nikasema hapa ya kwamba hata wakati wa gharika sio kwamba Mungu hakuwa na namna. Unajua ingeweza kunyesha ikafunika milima yote mirefu, lakini ile eneo la jiografia familia ya Nuhu iliko ikabaki bado. Unaposikia anasema nijengee safina, kuna zaidi ya kitu unavyofikiri kwamba safina eti ilikuwa ndiyo ya kumuokoa Nuhu. Yaani Mungu hahitaji safina anapotaka kuokoa watu. Kuna kitu alichotaka kuokoa Nuhu mwenyewe zaidi ya kuingia kwenye ile shelter. Sio kitu cha kuingia kwenye ile ndipo aokolewe. No, yani kujenga safina kule kutenda kwa Nuhu na familia yake ndio ulikuwa wokovu wake hasa. Ndio ulikuwa wokovu wake. Yule mzee alifanya huko, anahubiri, anatengeneza, analipa mafundi, wapasua mbao, analipa mafundi, wanatengeneza lami, analipa kila kitu na kusafirishaji, huko anahubiri. Mali zake zikatumika, zikajenga safina, ikamalizika. Aliposikia sauti, ingia wewe na mke wako na watoto, ilikuwa ni rahisi kuingia kwa sababu mali yake ilishakatangulia. Hiyo ndiyo sayansi. Mungu anaposema leta sadaka, kila siku leta, wewe huku unakasirika, huwezi ingia ikiwa mali zako hazijawahi kwenda. Kesho utaliona vizuri jambo hili. Utakuja ulione vizuri kwenye kitabu cha Kutoka hiki hiki. Kwa hiyo ndio maana Mungu ameweka sayansi ya matoleo, namna ndio njia pekee ya kuhamisha moyo wa mwanadamu kuupeleka katika hazina ya Mungu. The only solution to our problem. Lakini wakati huo huo watu wasiojua wanaona Mungu ana demand, is too demanding, anatafuta sana, anataka ale na vya kwangu. But that is the only solution to human dilemma. Baki navyo na moyo wako pia. Ukivitoa na moyo pia umetoka. That is the science. Kwa hiyo ndio unaona hapa Bwana anashughulika naye, anashughulika naye, anashughulika naye, anashughulika naye, anashughulika naye, anashughulika naye. Hiyo yote ni katika kumuokoa. Kwa hivyo anaenda namna hiyo, anaenda amewatenga Israeli. Anataka tuonyeshe ya kwamba Mungu ana uwezo wa kututenga bila kujenga ukuta. Anaweza kututenga bila kutumia bunduki. Anaweza kututenga bila kutumia chochote ambacho ungeweza kusema leo. Ana uwezo wa kututenga. Yaani hahitaji aweke structure inayoonekana, hahitaji kuleta walinzi wanaonizunguka, hahitaji vitu hivyo. Mungu anaweza kututenga. Ndio maana issue ya bodyguard kwa watu wa Mungu siioni mimi katika Biblia. Siioni. Bodyguard nani? Huyu mfu, huyu mende. Bodyguard. Bodyguard na yeye anakufa. Na watu mpaka wamepiga hatua, wengine bodyguard wao ni picha ya watume. Yeye ana bodyguard hao ambao ni wafu wenzake, alafu anakupatia picha. Hii dunia ina utapiamlo mkubwa sana. Mimi nashindwa kuelewa. Hao wasio na imani ndio tungewaona wana bodyguard. Sasa wewe Mkristo, mhubiri wa Injili, bodyguard wa nini? Na unasema Yesu ni mambo yote katika yote. Bodyguard wa nini? Tapeli kwa jina la Yesu. Tapeli. Na ndio maana utaona Wakristo wengi wameshona majumba yao, utafikiri magereza madogo madogo. Piga geti pale nje, piga geti la grili, piga bado ya mbao, nenda chumbani geti, piga na jingine geti. Hivi hiyo nyumba ni gereza? Ni nini hiyo jamani? Ni nini hiyo?
Hiyo ni nini? Kweli hilo geti ni la kuzuia mbwa? Jamani, ndio maana ikitokea dharura ndani na watu wanapaswa watoke ndani ya sekunde, watakuwa majivu hawa. Ufungue milango yote hiyo ndani ya dharura. Unajua wakati fulani tunaweka hayo mambo yote, unafikiria tu tatizo kutokea nje, ufikirii likitokea ndani. Na watu wanapaswa watoke ndani wakimbilie nje. Kwa hiyo haya maisha ya hofu tumehamasishana, umebroku kila mahala, mpaka nyumba yako imekuwa gereza. Sasa inapishana nini na ile gereza la hapa Iringa? Ya kwako inapishana nini? Wapi inapishana? Mpaka hata hewa katundu kadogo umesiriba kila mahali. Mkristo ambaye anafikiri ni mshiriki, kumbe ni mshirikina. Hiki ndicho anachotueleza. Jambo la pili, anaweza kututenga bila structure. Huyo ndio Mungu anayeweza. Alama yake ni kwenye mind. Ndicho anachotangaza hapa. Hiyo yote anaonyesha uwezo wake. Wakati Israeli wanaona nuru, jua linawaka, kule kwa wengine giza. Nini maana ya giza? Maana yake hakuna shughuli watafanya. Hapo amepiga bomu kwenye economy. Piga bomu kwenye economy, hakuna kinachofanyika. Giza totoro siku tatu, amewa lock down ili waone ile jeuri yote waliokuwa wanapiga Waisraeli wafanye kazi, akaisimamisha kazi kwa siku tatu. Maana yake anachomwambia Farao ni kwamba nina uwezo wa kukushughulikia, ila usifikiri natafuta kuua roho yako, ninatafuta tu kukuokoa, nikutoe kwa yule ambaye siku zote ndiye ninayemtafuta nimwangushe. Ndiye anayeweza kusimamisha kazi kwa siku tatu peke yake. Hiyo yote anaifanya kutusaidia kuweza kuelewa namna anavyotenda. Na sasa nenda sura ya 9 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Angalia sasa katika utendaji wake wote, ili ujue Mungu hakuwa na nia ya kuua watu hawa. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 14 hadi mstari wa 20.
Anasema, kwa wakati huu nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako
Anasemaje? Kwa wakati huu taleta mapigo juu ya moyo wako Farao,
na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano wa mimi
na juu ya watumishi wako, watu wako, kwamba yani hakuna anayefananishwa na mimi hapa Misri, hakuna miungu hiyo. Ndio ajenda Mungu anataka ajue, jiondoe kwa hiyo miungu feki hiyo, hakuna anayefanana na mimi ulimwenguni kote.
ulimwenguni mote. Kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyoosha mkono wangu
Wakati huu ni kama ningeamua nikushughulikie wewe,
na kukupiga wewe na watu wako
ningekuwa nimeshafanyaje?
kwa tauni, na ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi.
Hey, ungekuwa umeshakuwa mzoga.
Lakini
Ngoja kidogo. Yani yale mapigo aliyofanya Mungu hayakuwa yanaenda kwa Farao, yalikuwa hayaendi kwa Wamisri. Hapana, angelikuwa ni wa kuwapiga, hahitaji juhudi hiyo. Sikiliza, that was the great controversy. Ile ni pambano kuu kati ya nuru na giza, kati ya Mikaeli na joka. Kwa hiyo anajaribu kuleta picha yake ya tabia yake kwa Farao kwamba yeye ni mkuu, ana uwezo, mkono ulionyoshwa, ili aone ile miungu feki ile ishindwe kufanya chochote. Walikaigiza maji kuwa damu, wale waganga feki wale wakaigiza na wao vyura, lakini walipokuja ili la tatu, break. Kuanzia hapo hakuna walichofanya. Kwanza na wao wakakung'utwa na majipu, wakapigwa na hiki hospitali, kila mtu nyumbani kwake.
Hao wanaotudanganya hao wana dawa, hao wana dawa za kutuliza mke, wana dawa za kupata mali, wana dawa za kuleta mvua, wana dawa za kuleta nini na dawa za kuepuka mauti, wana uongo mtupu. Walikung'utwa wote Misri. Wewe ukiamua kuwanyenyekea, wapelekee wakale. Hawana chochote kando na tumbo. Nothing within themselves. Hawana chochote. Mungu aliwaacha kwanza wafanye maigizo hayo, wakaigiza ili kufanya moyo wa Farao mgumu, wakaigiza la pili. Mwisho Mungu akasema break. Mwisho wa mazingaombwe. Ndio maana unapoona hao watu wanaigiza leo, njoo kwa Yesu magonjwa yote atapona, miujiza inayofanyika hiyo fake. Sio kwamba Mungu hawezi kuzuia. No. Ameandika kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba amewaruhusu ili wajaribu waaminifu wake. Ni kwa sababu hiyo tu amewaruhusu watokee Loliondo, waruhusiwe kutokea Iringa, waruhusiwe kutokea Mbeya. Na unajua kwenye Tanzania hii mikoa inayoongoza kumtafuta Mungu, wa kwanza ni Mbeya, wa pili Arusha, wa tatu Dar es Salaam. Na uje ufuatilie uweze kuona. Lakini sasa ni Mungu yupi wanamtafuta? Shangaa sana. Mpaka unafikiri unashangaa unasema, ni nini hiki kinafanyika? Ndio leo unaona hapa watu wa Mungu wanasimama wanaelezea umizimu unavyofanana. Kwa nini tunyenyekee na vitu hivyo wakati hakuna chochote, hakuna pambano hapo, walikwisha kushindwa, bado tunagaragazwa na vituko vya namna hiyo. Mkono wake ulionyooshwa, kwa mkono wa Bwana Israeli wao wakiangalia Mungu akifanya, Wamisri wakiona. Anamwambia Farao, sikiliza, kama ningelikuwa nikupige wewe na watu wako, mlishaliwa nafunza siku nyingi, siku nyingi. Ile mapigo yale hayakuhusu Farao ili ashughulikiwe, hapana. Yalikuwa yanataka yanyofoe roho yake kutoka kwa miungu, kutoka kwa upagani, wamjue Yehova ni nani. Kwa sababu jibu lake wakati anaambiwa ile Kutoka sura ya 5 alisema huyo Mungu ni nani? Mimi simjui, sitawapa ruhusa. Kwa hiyo mapigo yale yote yalikuwa kumfanya Farao na wakuu zake na wa Misri pamoja na Waisraeli wote kwa ujumla wamjue huyo Mungu ni nani. Basi sio kwamba Mungu alikuwa anataka uwe taifa lile, hapana. Ila walipojaza kikombe mpaka wamechukua hatua hiyo, amewaacha bado wanafuatilia eti wawarudishe. Akasema sasa sikiliza, safari hii kikombe kimejaa. Walidhani wanaingia kwenye njia, wanaingia kaburini. Na Mungu akifanya hivyo ni kwa kuumia kabisa, maana hakuna namna kikombe kinapojaa. Lakini wazo lake kabisa la msingi siku zote haikuwa amwangamize Farao wala wa Misri, hapana, wala. Endelea kusoma usikie.
Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii,
Lakini nilikusimamisha. Yani anachomaliza ni kwamba yani wewe Farao, kuwa kwako katika kiti cha enzi ni mimi ndiye niliyokuweka
ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
nikuonyeshe uwezo wangu, yote, jina langu, kwa sababu hili taifa ndio taifa lenye ubabe, taifa lenye nguvu dunia nzima. Kwako wewe nilikuweka hapo ikulu ili nikuonyeshe jina langu.
Nawe je, hata sasa wajitukuza juu ya watu wangu?
Na bado unaendelea kujitukuza juu ya watu wangu Israeli.
Usiwape ruhusa waende zao. Tazama,
Sasa sikiliza,
kesho wakati kama huu
kesho Mungu anampa tahadhari kabisa
nitanyesha mvua ya mawe nzito sana,
nzito sana. Lakini anapomweleza hivyo, anamweleza ili aokoe wa Misri na Waisraeli wote. Sikiliza vizuri, mvua kubwa nyingi sana, alafu
ambayo mfano wake haujakuwako huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi sasa.
haijawahi kutokea. Ndio basi tuma wahimize waingie ndani wanyama wako, wahimize wanyama wako waingie ndani,
Basi sasa tuma wahimize waingie ndani wanyama wako na hayo yote ulio nayo mashambani,
na kule mashambani yatolewe kule shambani.
kwani kila mtu na kila mnyama Apatikanaye mashambani,
Ndio atakayekutwa huko shambani, wasioingia ndani,
wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe Itanyesha juu yao,
itafanyaje? Itanyesha na kuwaua, Sasa wengine watamalizia.
nao watakufa.
Yaani ili ujue Mungu hakuhitaji kuua wale watu. Bado anawaambia sikiliza Farao, wanyama wenu na wanaochunga wale wanyama na chochote kule porini mkitoe, nitaleta mvua ambayo haijawahi tokea, mvua yenye mawe itaua. Na unajua, ngoja nikwambie kitu, hapa ndipo kwa mara ya kwanza wa baadhi ya Wamisri wakaamini mafunuo, wakaingiza mifugo yao. Waliokuwa kichwa ngumu walikutana na mizoga. Hii ndio ajabu ya kitabu cha Kutoka, kwamba Mungu ni wa mataifa yote, ni kweli. Na ndio maana siku zote, sikizeni wapendwa, wale wanaowaonea watu vibaya wana wivu nao, kwa sababu wao sio Wakristo, kwa sababu wao wetu wamefanikiwa na wanaonekana watunze amri za Bwana. Hujui Mungu wako unayemwamini. Mungu wako ni Mungu anayetaka hata Wamisri na mali zao zisiharibike. Alafu mtu anakudanganya eti wamepewa na Freemason. Freemason aliumba ndama lini? Ndiye alimpanda yule ng'ombe Freemason. Aliumba dhahabu siku gani? Mungu anawatakia watu wake mpaka hatua hii yote. Pamoja na hayo yote, bado anamwambia Farao, hebu watangazie watu wako wote, watoe mifugo yao porini, shambani, walete nyumbani, maana itanyesha mvua haijawahi tokea, mvua itakayoleta msiba. Kama alikuwa na nia ya kuua watu wao, kwa nini awaeleze? Ndio maana amemwambia, ningekuwa na nia ya kukuua wewe na watumishi wako siku nyingi, ningekuwa nimeshanawa na mikono imekauka. Kwa hiyo wakati fulani usipoelewa unaanza kutunga nyimbo, Farao alipambana na Mungu. Wewe, kuna mtu anaweza kupambana na mkono wa Mungu? Mungu alijua shetani ameshawekeza kwenye akili za Wamisri, na sasa wanaamini uwezo wa kuishi kwao ni hiyo miungu, ni hiyo inayoabudia hiyo. Walikuwa wanatoa kafara za watoto, walikuwa wanategemea na kutoa ibada katika ya mahekalu, ibada zao zilikuwa zinazinaa, ilikuwa kuna nini na kila, yani takataka za kutosha. Elimu ya Misri ilikuwa imejaa hayo mambo ya ushirikina, maana ndio ibada yao. Ndio maana unaona hawa waganga ndio wanakula bajeti ya ikulu hao. Kama siku hizi pia viongozi wengi wa siasa wanaoishi ikulu ingawa hawajapewa vyumba ni waganga wa kienyeji, wafuga minyoo. Mtu mzima kabisa, nemu yake, amevua shati, ametoa na kila kitu, amekaa hapo anapigwa chale, unakuwa kama fisi. Mtu mzima na akili, huyu anayekupiga chale hajui hata anatomy and physiology. Yaani hana kabisa authority ya kukagua mwili wako. Hivi mimi mchungaji leo nikwambie tena kuombea, fua hiyo nani, toa na hiyo nani sindiria. Mimi eti hivyo ndivyo ninaombea hivyo? Sina authority hiyo. Anaweza kuambia vua hapa nipime, ni daktari. Mimi nikwambia piga magoti tuombe. Lakini ukianza kusikia na kuambia vua nguo ili nianze kukagua, mimi ni mtaaluma mimi wa mambo ya mwili wa mwanadamu. Lakini unakuta waganga wa kienyeji wenye matunguli, watu wazima wamekaa kwenye kigoda, wako kifua wazi, wafuga minyoo. Mtu hana hata elimu ya biolojia kabisa, hana. Amepewa wapi authority hiyo ya kushughulika na mwili wako? Na bado tuna Waadventista ambao wameamua kuwa wafuga minyoo, eti wanasema hakuna haja ya dawa za hospitali, etokeni. Wewe nikutane nawe. Ati dawa zote za hospitalini ni sumu. Kwa hivyo sasa ungekuwa umeshakufa siku nyingi. Wewe umeelewa sumu lini? Baada ya kujua kufunga mkanda vizuri. Ukiwa mjamzito, ukiwa kwenye tumbo la mama, mama anakunywa dawa zile. Leo unasema eti ni sumu. Mambo ya kula viazi vya kuchoma halafu unasababisha ndio unafikiri ndio elimu. Wewe huna ukaguzi wa mwili wa mwanadamu, unapigaje watu chale?
Si ni sana hawa uni hawa wanafanya eti masaji, mtu mzima ameketi pale wanakukanda, utafikiri umeumuka unajipu. Umekaa umelala tu hivi kama dume la nyani limekunywa pombe ya uranzi. Si ni ngono tu ndio iko hapa inatangazwa. Wewe kichwa chako amekunyoa, haujui kwenda kukisafisha. Ni usafishaji gani wewe wa kichwa? Niliangalia barber shop nyingine eti wakinyolewa unaenda pale. Nilikuwa na wachungaji wenzangu watatu, nikaona wanavyomfanya. Nikasema hii. Yaani anafuta kichwa lakini na nyonyo ndio zinafuta. Nikasema hii nini? Mbona anakamua ni mawese? Na wanadamu ni waajabu sana, wafuga minyoo wa kutosha. Anarudi kesho kwenye hiyo saluni, hiyo barber shop hiyo. Mwisho anaenda mzima. Wameshindwa kusafisha hata miguu yao, wako hivi, wanaume ndio wanasafisha kucha. Du. Hivi wewe na waliopooza mnapishana nini? Wale waliopooza. Yaani kuna vitu vingine ukiviona ndio unajua kwa kweli aliyeturoga hatuwezi kujua. Ni yule yule Ibilisi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahangaika amhamishe Farao kwenye akili hiyo, maana hakuna miungu hapo, Ibilisi hana chochote. Ndio maana anaonyesha kudhibiti nguvu za asili kwamba ndiye anayedhibiti. Akileta giza anaichorea ramani, ishiani hapa, nendeni kule, huku jua waka. Akileta nzige shughulikia kule, huku hakuna. Akileta mapigo humua hawa, huku hakuna. Akileta hiki fanya hiki. Maana yake aonyeshe tu he has all power. Halafu wewe unasema eti kuna mganga ameroga, kama alivyosema hapa, shamba langu alioteshi vizuri. Oh, bibi yule sijui amechukua nyota yangu. Bibi yupi aliyeenda kaburini ambaye ameshikilia mafanikio yako? Yeye alishindwa kushikilia uhai wake mpaka akashushwa kaburini. Leo eti yuko kaburini, eti ashikilie uhai wako wewe. Eti wamenipatia jina la bibi, alikuwa mganga wa kienyeji. Jina la bibi. Hakuna cha bibi hapo. Hakuna. Hicho ndicho Mungu anachoeleza. Hana uwezo huo wa kufanya. Kwa hivyo anaeleza, ningelikuwa nikushughulikia, ningekushughulikia. Moja. La pili, anaeleza hivi, bado ninawapenda. Rudisheni wanyama, mimi niko tu kuwasaidia Waisraeli wa Misri, na wewe mwenyewe uone mimi ni nani, ujiondoe kwenye hiyo ibada ya sanamu, maana mwenye uhai ni mimi, mwenye uwezo ni mimi. Ndicho hicho nachokifanya Farao. Sio kwamba nina vita na wewe, sina vita na Wamisri, nina vita na joka. Na ndio maana wakati mwingine tunapozungumza ukweli hapa, wewe unakasirika, unaumuka kama mandazi yaliyojazwa hamira. Vita hii sio dhidi yako wewe, ni yule joka aliyejaza ukungu kwenye akili zetu. Usikasirike. Ukweli unapotolewa upokee ukweli. Anayefukuzwa hapo ni Ibilisi, sio wewe. Neno lako linasema watakase kwa ile kweli. Usiukasirikie ukweli ukawa kama Farao. Mungu anamweleza, sina nia ya kukuua, nina nia ya kukuokoa na watu wako wa Misri, nina nia ya kumfukuza adui wa roho yako. Na ndio maana utaona sasa alipokuwa akipigwa, kuanzia ile pigo lile la 4, mambo yalipozidi, hata kuanzia pigo hata la pili yalipozidi, Farao akaanza kuomba, mwambie Musa, niombe, niombee kwa Bwana, niombee kwa Bwana. Musa anakwenda ananyanyua mikono kwa Bwana, tena anamlilia Bwana, Bwana ingilia kati. Nafikiri hebu soma hili fungu la, soma hapa, sababu naelekea mwishoni hapa. Naomba ufungue Biblia yako uone vile Mungu anavyofanya makuu na ya ajabu, makuu na ya ajabu. Na akifanya hivyo ni kwa lengo la kuokoa watu wake. Anawatenga lakini anataka waokoe. Anawatenga lakini anataka waokoe. Hii ndiyo kisa ambacho Mungu anataka tuweze kujua. Sasa unaposoma, soma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Mungu yani ni kitu ajabu. Sikiliza. Soma mpendwa, soma hapo.
Ndipo Farao akawaita Musa na Aroni na kuambia, muombeni Bwana
Kawaita Musa na Haruni. Kawaambiaje? Muombeni Bwana. Sikiliza sasa, at least now Pharaoh is coming up. Anasema naomba muombe Bwana
ili awaondoe vyura hawa kwangu
awatoe hao vyura
mimi na kwa watu wangu, Nami nitawapa watu ruhusa
na kwa watu wangu, Ingawa yeye hajawahi kuwa mwaminifu hapo, ila mambo yamemzidi, lakini angalau amejua miungu yake haiwezi. Ila amejua hii ni Mungu tu wa mbinguni. Maana waganga wake walisema ni mkono wa Mungu. Kuanzia hapo alikiri ni mkono wa Mungu. Hebu endelea kusoma.
waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu.
Ili waende wakamwabudu Bwana wao.
Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili.
Kamwambia Farao, haya
Sema ni lini utakapotaka nikuombe wewe na watumishi wako na watu wako.
nikuombe ama nikuombee?
Nikuombee wewe na watumishi wako
Niambie ni lini nifanye hiyo huduma.
na watu wako, ili hao vyura waangamizwe, watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu.
Ndio. Waangamizwe. Waekae ndani ya mto peke yake, wasitoke katika mto.
Akamwambia kesho.
Farao akamwambiaje?
Akasema,
Aliposema kesho,
na yawe kama neno lako,
Musa akasema hivyo.
ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako na watumishi wako na watu wako, watasalia mtoni tu.
Hao vyura watatoka kwako. Aha. Ndio. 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 Watabaki mtoni peke yake.
Basi Musa na Haruni wakatoka kwa Farao.
Akafanyaje? Na Haruni wakaenda.
Musa akamlilia Bwana
Sikiliza vizuri, Musa akanyanyua mikono akamlilia Bwana
katika jambo la hao vyura aliokuwa amewaleta juu ya Farao.
kuhusu vyura. Halafu Mungu akafanyaje?
Bwana akafanya sawa sawa na neno la Musa.
Komea tu hapo. Hapo utamwona Musa anapeleka ufunuo, anaonyesha maajabu ya Mungu wako wewe ambaye leo unamwamini. Halafu Farao akiona ameshindwa, wakuu wameshindwa, Waisraeli wa Misri wameshindwa, anakuja kwa Musa, anaambia niombee, mniombee kwa Bwana, mniombee kwa Bwana. Musa anaomba kwa Bwana, tatizo linaondoka, halafu yeye anafanya moyo mgumu tena. Hivyo ndivyo ilivyoendelea kabisa, hatua kwa hatua. Maana yake ni nini? Ili ujue Mungu hakuwa na nia ya kumuua mtu yeyote, alikuwa anatafuta kuokoa. Musa akawa mwombezi. Ndio maana Yesu alisema waombeeni wanaowaudhi, waombeeni adui zenu. Sio kwamba limeanzia Agano Jipya. No. Mungu anapojitangaza ni Mungu mwenye rehema, Mungu anayesamehe, Mungu anayesikia. Angalia vizuri hapo kwenye Kutoka. Yeye hata anasikia mtu anaomba kwa ajili ya mtu kama yule aliyetesa na kunyanyasa na kuua wana wa Israeli, lakini bado anapoomba msamaha, Mungu wako na Mungu wangu anasamehe. Utume, katika safari ya utume, sisi tumeitwa kuwa wapatanishi, tumeitwa kuwa wanaoombea watu, sio watu wanaowatakia watu mabaya. Yaani utume tuliopewa ni kuhakikisha popote uliko unaombea watu, sio tu Waisraeli, mpaka na Wamisri. Na hiyo kazi ameifanya Musa, akienda kwa Waisraeli, akienda kwa Bwana, akienda kwa Farao. Kila hiyo kazi ameifanya Musa. Na hiyo ndio angalia utume wake aliyoitwa. Hakutumwa kuja angamize Misri. Mungu hajashuka pale Horebu na kumtuma Musa aangamize Misri. Hapana, ametumwa na ajenda ya kuokoa dunia nzima. Sasa anakuaje na ajenda hiyo kwamba Yesu anakuja kuokoa halafu leo ashindwe kuwa mwema kwa Wamisri? Mungu gani ambaye atafanya hivyo? Kwa hiyo ndio maana alihangaika na Misri, alihangaika na Wamisri, alihangaika na Farao, anahangaika na Waisraeli. Lengo lake ni vivyo alivyo. Mungu wa Israeli ni Mungu wa Wamisri, Mungu wa Waadventista ni Mungu wa Waislamu, Mungu wa Wakatoliki ni Mungu wa Pentekoste. Mungu wa watu wangapi? Wote. Na tumeitwa kuombea watu, Mungu awasamee dhambi zao, wahifadhiwe.
Wewe unapigwa pini tu nyumbani, mwisho unashukuru akifa, asante Mungu. Roho ya nani hiyo? Ya nani hiyo? Akihamishwa bosi yule aliyekusumbua, Mungu umejibu maombi yangu. Yapi? Ni Mungu yupi huyu amekujibu? Yupi? Unajua tusitaniane. Eti amepata ajali akamoja kwa moja akaenda. Yupi huyo? Tumeitwa kuinua mikono. Bwana asamehe watu wake. Huo ndio utume tumeitwa. Na sio tu upande wa Israeli, hata upande wa Misri, hata upande wa Israeli. Soma tu hilo fungu tumalizie tu hapo. Katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 11. Usome mstari wa 11 mpaka wa 16. Yaani unajua Musa, Mungu alimwambia nitanyosha mkono. Kazi ya Musa ilikuwa ni kunyoosha mikono. Aliponyoosha mikono ulipatikana ulinzi kwa Israeli, ulinzi kwa Israeli, ulinzi kwa Israeli. Lakini wakati huo huo ananyoosha mikono kwa ajili ya msamaha. Kila kona walioungama na kutubu dhambi zao. Kazi yako na kazi yangu ni kuhakikisha Bwana nitumie upendavyo kwa ajili ya wokovu ya watu wako. Hesabu 11 mstari wa 11 hadi 16.
Neno la Bwana linasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Inasemaje? Kamwambiaje? Musa akasema umenitenda uovu mimi mtumishi wako.
Kwa nini sikupata neema machoni pako?
Mbona ninaona sina neema yako leo?
Hata ukanitwika mzigo ya watu hawa wote juu yangu.
Umenipatia mzigo wa uongozi wa watu hao wote.
Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Mimi ndio nilizaa na mama zao.
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kaniambia
Kwamba Mungu alimwambiaje Musa?
Haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye.
Haya, chukua kifuani mwako, Yaani unajua siku ile Mungu alipomwambia Musa nakutuma uende Misri uwatoe Israeli. Unajua mama, maneno mengine hapo huko ukienda huko mbele ndipo unajua alichomwambia. Unawatoaje wa Israeli? Wachukue kwenye kifua chako kama baba anayembeba mtoto anyonyaye. Naomba usikilize vizuri. Sikiliza vizuri. Utume tulioitiwa. Na ndio maana alichomwambia wewe nimekutuma kuwa kama Mungu kwa Farao. Yaani haimaanishi nenda ukisema hivi fire, moto unashuka fire. Acha maigizo hayo. Hakuna kitu hicho. Nenda uwabebe taifa hili kwenye moyo wako. Musa anasema hivi, umenifanyia nini Mungu? Umenitendea uovu mkubwa. Kwa nini unitwishe watu hawa na unaniambia ni wabebe kama mtoto anyenyaye kwenye kifua cha baba yake? Hebu soma usikilize, endelea kusikiliza. Anasemaje?
Uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao.
Niwapeleke mpaka nchi uliowaapia baba zao.
Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Hawa watu wanalilia nyama sasa. Wanalilia nyama, wananunikia mimi, wanalilia nyama. Mimi nitapata wapi?
Kwani walinililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Wakisemaje? Tupe nyama tupate kula. Hebu komea tu hapo, wataendelea. Nachosema hapo ni kwamba Mungu alipomtuma Musa, nenda uwatoe, sio nenda uwapige bakora, nenda uwaweke kwenye kifua, wabebe kama watoto wachanga wanaonyonya. Maana yake security. Security, ulinzi na usalama, lakini bado mahitaji yao. Walipotinkiwa maji, Musa alimlilia Bwana. Bwana akamwambia nyosha, waambie mwamba utoe maji. Walipokuwa wana chakula, Mungu akalia, Musa akamlilia Mungu, Mungu akaleta mikate. Walipokuwa wana adui, Mungu akamwambia Musa nenda. Musa akapanda akanyua mikono yake, Muamaleki wakaanguka. Sio kwa sababu yoyote ile, nimekutuma kwa ajili ya ustawi wa wakazi wa dunia, kwa ajili ya ustawi wa wana wa Israeli, kwa ajili ya mafanikio ya Wamisri na Farao. Nimekutuma uende, kaa katikati, wakitindikiwa unisii kwa ajili yao, wakiwa katika hatari uwalinde kwa ajili yao, wabebe kama baba anayebeba mtoto anayenyonya. Huo utume huo ndio kila mtu ameitwa. Sio utume wa kupandishiana povu na kukabana koo. Huo ndio ulifanya Musa akaferi. Sio utume wa kutumia judo na karate. Sio bondia. Sio wa kutumia cheo. Kwa sababu mtu mwenye cheo hawezi kubeba mtoto. Kwa sababu mtoto anakojoa muda wowote. Anajitweka vibaya muda wowote. Moses, carry them To your bosom, waweke kwenye kifua chako, washikilie, wapatie ulinzi, wapatie usalama, wapatie mahitaji. Be a guider. Watunze, walinde watu hao. Musa anasema nitafanyaje? Mioyo yao ni mizito, wananilia mimi, wananunikia, umenitenda uovu Bwana. Kwa nini uniambie? Kwani mimi ndio nilizaa na mama zao watoto hawa? Unanipa jukumu hilo kubwa. Alafu leo viongozi wa leo ndio wanaolala na wanaowaongoza. Shame upon us. Ni aibu sana kwetu kwamba ni kiongozi aliyeaminiwa na Bwana na anafanya ngono na aliyeitwa kwa Bwana. Kitu gani hiki tunafanya? Dhambi gani hizi zinafanyika? Ndio wanaodhulumu hawa, ndio wanaofanya ulanguzi hawa, ndio wanaochukua rushwa hawa. Wale wale tunaofanya nao kazi hawajaja kuwa washiriki ndani ya kanisa, lakini ni watu ambao tumeitwa tuwatakie mema, mafanikio yao na mifugo yao na ustawi wao. Eti kwa kuwa sio Wakristo, leo tunawarungua, leo tunazini nao, leo tunaiba vitu vyao, leo tunawadanganya kwa kuwa eti sio Wakristo. Utume gani huu tunafanya? Utume gani? Hawa anacheza miziki. Yesu anajua siku moja akielewa huyo atatoka. Atatoka. Ni mlevi ndio kwa sasa, lakini akinielewa, wewe ndio kaa hapo, nyanyua mikono yako, Bwana ingilia kati kwa ajili ya mpendwa huyu, nipatie namna ya kuzungumza naye, nionyeshe namna ya kuingia, nimuonyeshe uwezo wako, nimuonyeshe upendo wako, nimuonyeshe rehema zako. Halafu tunatia giza badala ya nuru, tunatia uchungu badala ya utamu. Leo jina la Mungu linatukanwa kwa sababu yetu, inatukanwa kwenye familia zetu, inatukanwa kwenye ukoo. Ndio tukikopa hatulipi. Sisi hawa hawa. Sisi hawa hawa. Na Biblia inasema mtu mwovu akikopa halipi. Sisi hawa hawa. Tukipewa kazi tufanye kazi ya ujenzi, hawa hawa ndio wanaoiba simenti. Hawa hawa. Kitu gani hicho na ufundi gani huo? Hii ni kitu gani kinafanyika? Utume, katika safari ya utume tumeitwa kuwatakia watu wa Mungu mema, ili itumie ilichofanyika itimie. Popote Yusufu alikoenda, Mungu alibariki watu wake. Alikuwa baraka nyumbani kwao. Mwanzoni hawakujua, walikuja kujua akiwa watu wazima. Alikuwa baraka kwa Potifa. Akipewa rushwa ya ngono, hapana. Alikuwa baraka kwa wafungwa na askari wa gereza. Wherever you carry Joseph, the same blessings shall be appear. Sisi tunakuwaje namna hii? Mchana tuko hivi, usiku tuko hivi. Tukikutana ndani ya siku za wiki, huwezi jua huyo ana maadili ya Kiadventista, maadili ya neno la Bwana ama hana. Wavae mikufu na sisi tuvae mikufu. Wavae bangili na sisi tuvae bangili. Waweke hereni na sisi tuweke hereni. Tupige suruali na wao wafanye hivyo. Wavae mtepesho na wewe uvae. Hivi ni kitu gani hiki? Watu wa Mungu tumeitwa kuwatakia mema, tabia njema mara popote. Huo ndio wito. Huo ndio wito tulioitiwa. Na Yesu alisema Injili ya Yohana sura 20 mstari wa 21, kama nilivyotumwa na Baba yangu nami nawapeleka ninyi. Na Yesu alitumwaje? Alipoona watu aliwahurumia, akiona kama ni kondoo waliotawanyika wasio na mchungaji. He had compassion. Alikuwa na huruma juu yao. Hiyo huruma kwetu imeenda wapi leo? Hatuna huruma kabisa. Badala ya kuwatunza sisi tunawararua. Badala ya kufanya hiki tunawapotesha. Na Biblia inasema katika Wakorinto ya pili, soma fungu hilo la mwisho twende. Soma tu hilo fungu la mwisho, Wakorinto ya pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 18 hata mstari wa 20. Tuishie tu hapo kwa sababu Mungu ananena na watu wake zaidi kuliko haya kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu. Ametuita kila mtu popote alipo ni nuru, kuanzia nyumbani kwake, kwa mwenzi wake, kwa mzazi wake, kwa watoto wake, kwa ukoo wake. Tumeitwa kuwa hivyo kwa majirani zetu, kwa majirani zetu. Mama, hakuna mtu anayechagua jirani yupi tukae naye. Kila mtu anatafuta kijiwe, ananunua ardhi ama ananunua pango, analipia kwa mwezi. Kwa hiyo tunajikuta wote tuko hapo. Mimi kuwepo hapo na wewe kuwepo hapo, ndio nuru hiyo.
Tumeitwa hapo kupitia sisi waone msaada huo, waone huo msaada.
Anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu,
Vyote vyatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake Kristo.
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake. Soma kwa vituo, nenda kwa alama.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Vyatokana na Mungu kwa Kristo. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio utume. Sikiza vizuri, alitupatia huduma ya nini? Ya upatanisho. Nisikize ndugu zangu wapendwa, popote anakoitwa Mkristo, mbingu zinamuona ni mpatanishi. Na mnakumbuka siku ile wakati dhambi wameasi wa Israeli, wakati wa pale Kora, Dathan na Abiram, wale ambapo Mungu alipasua ardhi wakashuka 250 kisha akafunga ardhi. Lakini bado siku yake tena wakaanza kulalamika wa Israeli, wasema kwa nini mnataka kutuua sisi sote? Oh, mmeua wenzetu, mjifanye ninyi. Moto ukawaka, moto ukateketeza, watu wakaanza kufa, pigo la tauni likaswaga watu. Musa alipoona watu walipokutika, akamwambia Haruni, sikiliza, chukua chetezo, nenda usimame katikati, kafanye kufukiza, tuone kwa ajili ya uombaji. Akaomba na pigo likasitishwa. Kuwapeleka nchi ya Kanani, you should stand between. Biblia inasema Musa Haruni akasimama katikati ya walio hai na waliokufa, na pigo likazuiwa. Sio kwamba ondoka, ngoja moto wateketeze, maana walikuwa wanajifanya ni vichwa ngumu hao, hawasikii siku nyingi. No, that is not the spirit of God's servant. Yaani watu wa Mungu hawashangi, hata kama alikupiga, hata kama alikutukana, unapoona dhambi inateketeza maishani mwao, your work is to lift up your hand. Sio kushabikia. No. Tumepewa huduma ya upatanisho. Tunaposema tunafanya kazi ya Mungu, ni maisha tunayoishi ambayo watu watuone sisi kama daraja, kama ngazi za kumuona Kristo. Vinginevyo ni unafiki, vinginevyo ni usanii, na hakuna mtu yeyote ataokolewa na usanii. Na kama wewe ni mme, huwezi kuwa msanii kwenye ndoa yako na unamtakia mabaya huyo mke wako, unamdhalilisha mke wako, unamfanya kama katuni mke wako, kwa kuwa tu wewe una nguvu, kwa kuwa wewe una fedha, kwa kuwa wewe una cheo, na umesahau ya kwamba wewe ndiye unayepaswa kuleta familia, mke wako na watoto wapatanishwe na Mungu. Ni upagani gani huu? Upagani gani unaoendelea ambao wake za watu wanalia machozi kila leo, mpaka wake wa Wakristo wanalia machozi leo, na ni watu wenye vyeo wasiojali ndoa zao, wakatili kwa wenzi wao. Ni shida gani inayoendelea? Tumepewa huduma ya upatanisho. Jambo la pili, soma mstari wa 20. Acha tu wa 19. Soma mstari wa 20.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Ngoja kidogo. Soma, malizia, acha. Endelea mstari wa 19. Kuna kitu kingine amesema tumepewa. Amesema nini hapo?
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
Akiwa ndani ya Kristo,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
ulimwengu na nafsi yake,
asiwahesabie makosa yao.
Aha.
Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mambo mawili. Moja, ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho. Mbili, ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Unapozungumza ukishika hii Biblia inakueleza Kristo amepatanisha ulimwengu. Na kama wewe umevutwa na yeye, karibu jiunge nami. Anataka anitumie ajipatanishe na huyo mwanadamu. Tumepewa neno linaitwa la upatanisho. Tumepewa huduma inaitwa upatanisho. Ndio maana alisema hatuendi mbinguni kwa sababu tulikuwa tunaihudhuria sana ibada. Ila anasema kwa mujibu wa Mathayo sura 25:31 mpaka 41, anasema nalikuwa na njaa mlinipa chakula, nalikuwa na kiu mlininywesha maji, nalikuwa uchi mlinivika, nalikuwa mgonjwa mlikuja kunitazama, nalikuwa kifungoni mlinijia.
Anachosema ni nini? Mliishi kwa ajili yangu. Ubinafsi hauwezi tuokoa. Aliwaambia, njoeni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Huo maisha hayo ndio yaliyowafanya waitwe kondoo walio mkono wa kuume. Hao ndio wana tabia. Mungu anaposema Musa, nimekufanya uwe kama Mungu kwa Farao, si kwenda kupiga viboko. Hapana, nimekufanya uwe na tabia yangu ionekane kwa Farao. Nenda, nenda, akiomba msamaha kanyanyue mikono, ingilia kati. Mungu alimfundisha Musa mpaka Biblia inasema hapajawahi tokea mwanadamu aliyekuwa mpole kama Musa, ambaye Mungu alimjua uso kwa uso, ambaye Mungu alinena naye kama rafiki. Hiyo ndio position yetu leo. Hata kama ni mfanyakazi kwenye ile ofisi, habebeki, hachukuliki, hakubadilishi tabia yako. Isipokuwa kama imebadilika, maana yake nina shida mimi, Bwana nibadilishe, nipe, nifanye kama Mungu kwake, aione tabia yako. Mwenye kuvumilia sana, Mungu anayesamehe. Kwa nini tunashindwa kusamehe? Mpaka unasema kama ni mbingu nitazikosa, sitasamehe. Inakuwaje iwe hivyo? Ninataka nikufanye uwe kama Mungu kwao. Nenda na tabia yangu, utume niliokupatia, watu wanataka wakuone wewe. Ndio maana Musa nakutuma kafanye zile ishara, sio za kuua Farao, hazihusiki kuua Wamisri, ila waone mamlaka yangu, kisha wajitoe katika mamlaka batili, mamlaka bandia. Watakapoona mimi ni mkuu, hakuna kama mimi, watasujudu kwangu. Nia yake ni kutuokoa. Huo ndio utume tulioitwa katika safari ya utume. Kila tukienda kaburini, siku ile ya mwisho, watu wasikitike, amepotea mtu mwenye nuru, mtu aliyejali walipokuwa mgonjwa, alikuja kunisalimia, sio aliyenisengenya, sio aliyenishawishi kwa zinaa, sio aliyechukua vitu vyangu, sio aliyenidhulumu, sio aliyenishawishi kulewa pombe. Na hapa amekufa mtu ambaye maisha yake yalikuwa nuru na taa. Hao ndio wakilala kaburini wamemaliza kazi yao. Hao kazi aliyoitwa Yesu ndio hiyo. Nimewajulisha jina lako na nitaendelea kuwajulisha. Hilo jina linalinda tabia ya Mungu, ndiyo inayopaswa kufunuliwa, ndiyo inayopaswa kutangazwa, na sio kwa kinywa, kwa maisha. Maisha yangu na ya kwako ndio utume uliobaki unaohangaika na wanadamu wenzetu. Na mchana huu wa leo anahitaji akushirikishe katika mpango, akutume kwa Farao, akutume kwa Mwisraeli. O Musa, mchana huu wa leo ana ajenda, ametia neno la upatanisho ndani yako, ametia huduma ya upatanisho ndani yako. Anataka uwe nuru wa ulimwengu, chumvi ya dunia. Watu wakiwa nawe wanaona nuru. Kwenye ukoo kwenu, kwenye kikao, ukitoa hoja waione nuru, sio kabila na mila na desturi za kwetu. Wakikutana utata pale, hata kama walibadilisha mshahara wako, ukizungumza unasema ukweli ndio, lakini unampenda, unamtakia mema. Walio wawezi unawatakia afya njema bila kujali wanamcha Bwana hawamchi Bwana. Mchana huu wa leo, huo ndio utume katika safari ya utume. Anasubiri mikono yako inyanyuke juu kwa ajili ya usalama na ulinzi wa watu wake dhidi ya yule mwovu, kwa ajili ya usitawi. Kama una nuru ulio nayo juu ya kanuni za maisha, kanuni za uchumi, umsaidie huyo naye ajue biashara yake inafanyikaje. Acha zile stori za wafuga minyoo, usimwambie mtu biashara huenda akakompiti nawe. Hiyo ni chuki ya ovyo. Msaidie mwenzako, anafanya biashara kama yako, kwa nini anafanikiwa? Akupatie elimu, akupatie afanyeje? Kwa nini unaficha wakati unapaswa kumbeba kwenye kifua, umtakie mema, afanikiwe? Oh Farao, kesho nitaleta mvua, toa wanyama wako porini wasije wakafa ukapata hasara kiuchumi. Kwa nini hiyo roho leo imetoweka? Tuna watu ambao hali yao ya uchumi ni mbaya na wengine wako juu, hata wawezi kusaidia wengine. Mawazo ya kiuchumi, selfishness.
Ubinafsi utatuua, ubinafsi utatumaliza. Mungu ametuita, umepewa bure, utoe bure. Na kama ni shauku yako, simama pale uliko mchana wa leo. Popote pale uliko, huu ni wito wa kutumika popote uliko. Ukiwa hospitalini, tumika kwa yule nesi. Hata kama alifanya makosa, tumika kwa yule nesi. Wakati mwingine ilitokea kwa uzembe ukaathirika, ndio, lakini ukinyanyua kinywa chako unabariki, sio kwa kuigiza, ila kwa kuwa Yesu yuko ndani yako. Hayo tutayafanya tu ikiwa Yesu yuko ndani yetu. Kurasini, karibuni tena kwa wimbo Yesu akikabili kifo. Hapa alikuwa anajiandaa, anawakokota wakikabili kifo. Sio kifo kile cha mzaliwa wa kwanza. Sikiliza, Yesu yuko kazini Misri kuwasaidia waone anavyokwenda kukabili kifo, kwa sababu atakanyagwa.